Mbele za Mungu tukamwadhimishe Mungu kwa neema yake kuu ambayo ametujalia tena siku hii ya leo kuwepo madhabahuni pake katika ibada hii ya maombi ya mwisho wa wiki ambayo tunafanya kila mwisho wa wiki siku ya Ijumaa. Lakini pia tunapoenda kumwadhimisha Bwana, twende mbele zake kwa toba, tukamwambie Mungu atusamee mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yake, na tutaenda kuomba uwepo wa Mungu upate kutufunika mahali hapa na mahali hapa ambapo unatufuatilia saa hii. Omba uwepo wa Mungu upate kufunika hapo mahali, maana Mungu anaenda kutenda jambo jipya katikati ya maisha yetu. Na baada ya ombi hilo, kadri ambavyo Roho Mtakatifu atatuongoza, atatupeleka kuombea mambo mbalimbali, ikiwa ni afya, ikiwa ni uchumi, ikiwa ni familia, ikiwa ni taifa. Tutaomba kwa kadri ambavyo Roho wa Mungu atatuongoza. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja mbele zako mfalme wa amani, tunanyenyekea mbele zako e Bwana. Tunakutukuza Bwana kwa kuwa wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako ndiwe mfalme. E Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Mungu kwa neema hii na kibali hiki Bwana ambacho umekiachilia katikati yetu e Mungu, katika ibada hii e Bwana, wakati huu na saa hii e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunasogea mbele zako e Bwana, tunakusifu, tunakutukuza Mungu, tunakutukuza Bwana kwa ukuu wako, tunakutukuza Bwana kwa rehema zako, tunakutukuza Bwana kwa neema yako, tunakutukuza Mungu kwa mapenzi yako e Bwana yaliyo mema unayotuwazia watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante mfalme wa amani, asante Bwana wa mabwana, asante Jehova, asante Adonai. Wewe ni Mungu mkuu Bwana, wewe ni Mungu mkuu Bwana, zaidi yako hapana Mungu mwingine. Ndiwe Mungu uliyetuumba, ndiwe Mungu uliyeiumba Tanzania, ndiwe Mungu uliyeiumba Afrika, ndiwe Mungu uliyeiumba dunia nzima e Bwana, ndiwe Mungu uliyeumba watu wa kila kabila, ndiwe Mungu uliyeumba watu wa kila rangi. Wewe ndiwe Mungu ambaye ulifanya e Bwana kinachoonekana juu ya uso wa dunia na kile kisichoonekana e Bwana, vyote Mungu ni kazi ya mikono yako. Tunakutukuza Mungu e Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasema asante mfalme, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana kwa mema yote Mungu ambayo umetutendea Jehova. Umetulinda tangu wiki iliyopita e Bwana, hata kutufikisha wiki hii nyingine Bwana, tukiwa wazima e Bwana. Na Mungu umetupa neema ya kuwepo madhabahuni pako Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunalitukuza jina lako, hilo jina lenye uweza, hilo jina lenye mamlaka. Baba, kwa jina lako umetuepusha na ajali, umetuepusha na roho za ajali, umetuepusha na magonjwa, umetuepusha na kila hatari, umetuepusha na mitego ya adui, umetuepusha na kila hila za adui, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninasogea mbele zako e Bwana, tunakutukuza wewe mfalme, tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako, hilo jina lako Bwana, jina lipitalo majina yote, ndilo jina lako mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Jehova, asante Adonai, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunaliinua jina lako, tunaliinua jina lako, tunaliinua jina lako saa hii e Bwana, tunaliinua jina lako saa hii e Bwana, katika jina la Yesu. Hilo jina Bwana lipitalo majina yote, hilo jina Bwana lipitalo majina yote, hilo jina lenye uweza, hilo jina lenye nguvu, hilo jina lenye mamlaka, hilo jina lenye kibali e Bwana, ndilo jina lako, ndilo jina lako Jehova, ndilo jina lako Bwana, ndilo jina lako Adonai. Yesu, tunaliinua jina lako na kulitukuza Bwana, ya kwamba Jehova limetukuka hilo jina lako Bwana, limetukuka Bwana, limetukuka Bwana, limetukuka Bwana, limetukuka juu yetu, limetukuka juu ya familia zetu, limetukuka juu ya nyumba zetu, limetukuka juu ya ukoo zetu, limetukuka e Bwana juu ya kabila zetu, limetukuka Bwana juu ya Tanzania, limetukuka Bwana juu ya ulimwengu mzima. Hilo jina lako Bwana, hilo jina lako Bwana limetukuka mfalme, limetukuka mfalme, limetukuka mfalme, kwa Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante e Bwana, asante e Bwana, asante e Bwana kwa wema wako, kwa fadhili zako. Mungu tunakutukuza, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Mfalme, tunakutukuza Adonai, tunakutukuza Elohimu. E Bwana, katika jina la Yesu, wewe peke yako unastahili Bwana, wewe peke yako unastahili Bwana, unastahili sifa za mioyo yetu Bwana, unastahili sifa za mioyo yetu Bwana. Wewe Mungu uliyeko, wewe Mungu uliyeko, unastahili sifa za mioyo yetu. Wewe Mungu muumbaji, wewe Mungu muumbaji, wewe Mungu muumbaji, unastahili sifa za mioyo yetu e Bwana. Kutokea madhabahuni hapa KKKT Cathedral Bwana, tunakutukuza Mfalme, tunakutukuza Mfalme e Bwana, hata wale ambao wapo nje ya Cathedral, waliopo e Bwana ndani ya Iringa, waliopo e Bwana nje ya Iringa, waliopo Bwana Afrika yote hii, waliopo Bwana kule Ulaya, kule Amerika Kusini, kule Amerika Kaskazini. E Mungu, tunakutukuza ya kwamba wewe ndio mfalme. Tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante mfalme, asante mfalme, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunakutukuza mfalme, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Jehova, tunakutukuza Adonai. Wewe Mungu wa Ibrahimu, wewe Mungu wa Isaka, wewe Mungu wa Yakobo, ndiwe Mungu wa Israeli ambaye tunakutukuza saa hii e Bwana, tunakutukuza Bwana na kulihimidi jina lako, hilo jina lenye nguvu, hilo jina lililoachilia wokovu, hilo jina lililotupa neema, hilo jina lililotupa kibali, ndilo jina lako Bwana, ndilo jina lako Bwana. Tunalitukuza Jehova, hilo jina lako tunalitukuza Bwana, hilo jina lako limetukuka Bwana, limetukuka Bwana, limetukuka Bwana, limetukuka Bwana. Hilo jina lako mfalme limetukuka juu yetu, limetukuka juu ya nyumba zetu, limetukuka juu ya Tanzania, limetukuka juu ya nchi yote. Hilo jina lako mfalme, hilo jina lako mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hilo jina lako Bwana limetukuka Bwana, limetukuka mfalme, kwa damu ya Yesu. E Bwana, kwa sababu ya jina lako na damu yako mfalme, Mungu tunapata ondoleo la dhambi, na ndivyo Bwana tunakuja mbele zako kwa mioyo iliyopondeka Bwana, tukiomba toba na rehema mfalme, tukiomba toba na rehema mfalme, tukiomba toba na rehema mfalme, mahali ambapo Bwana tumeenda kinyume na mapenzi yako, mahali ambapo Bwana tumetembea kinyume na mapenzi yako, Yesu naomba utusamee, naomba uturehemu Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu sisi tulioko mahali hapa, rehemu hatu e Bwana, watu ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao. E Mungu wa rehemu hapo mahali walipo, rehemu afya zao, rehemu maduka yao, rehemu biashara zao, rehemu nyumba zao, rehemu miradi yao, rehemu e Bwana nafsi zao. Mungu, ikiwa e Bwana kuna mambo ambayo waliyafanya yapo kinyume na mapenzi yako Mungu, tunaomba toba, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema mfalme. Ikiwa Bwana kuna zuio lolote, ikiwa mfalme kuna zuio lolote linalozuia e Bwana tusikuone wewe Bwana, ikiwa kuna zuio lolote linalozuia Bwana tusiuone mkono wako, ikiwa Jehova kuna mpango wote wa adui unaozuia tusikuone wewe Bwana, unaozuia Bwana tusiuone uso wako, ikiwa e Bwana kuna dhambi tulizifanya, ikiwa e Bwana kuna dhambi wazazi wetu walizifanya, ikiwa e Bwana mababu zetu walifanya mambo ambayo yamefunga vizazi vyetu Bwana, ili Mungu tusipate ushirika na wewe Bwana, katika jina la Yesu Mungu tunaomba toba, tunaomba toba na rehema. Tusamee Bwana, tusamee Bwana, tusamee Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu tunaomba toba, tunaomba toba Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Mfalme, turehemu Jehova, maana tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. E Bwana, ila tu tukiziungama Bwana dhambi zetu, tukiziungama dhambi zetu, wewe Mungu ni mwaminifu na wa haki, hata ukatusamehe dhambi zetu na kutufutia e Bwana Dhambi zetu zote na kutuosha Bwana kwa damu yako Mfalme. Ndiyo Mungu, naomba toba juu ya mahali hapa, ninaomba toba juu ya hapo mahali ambapo mtu huyu Bwana anatufuatilia saa hii kwa njia ya mtandao, ikiwa yupo nyumbani kwake, ikiwa yupo kwenye biashara yake, ikiwa yupo e Bwana kwenye miradi yake, ikiwa yupo kwenye mashamba yake, ikiwa yupo kwenye ofisi yake. Mungu, tunaomba toba juu ya eneo ambalo yupo, tunaomba toba juu ya eneo ambalo yupo e Bwana, ikiwa kwenye ardhi kuna vifungo ambavyo vimefunga e Bwana Mungu uhusiano wako na yeye e Bwana, katika jina la Yesu ninaomba toba juu ya ardhi yake, ninaomba toba juu ya ardhi ambayo mtu wako huyu yupo saa hii anatufuatilia kwa njia ya mtandao. E Bwana, naomba toba juu yake, naomba toba juu ya ardhi yake, naomba toba juu ya anga la mahali alipo Bwana, naomba toba juu ya nyumba yake, naomba toba juu ya nyumba yake. Ikiwa e Bwana nyumba yake kuna mambo ambayo yalifanyika yaliyo kinyume na mapenzi yako, na hayo mambo Bwana ikawa sababu ya wewe Mungu uso wako e Mungu kuto e Bwana kuwatazama. Mungu, ninaomba toba, ninaomba toba Bwana, ninaomba toba Bwana, ninaomba toba Bwana, ninaomba toba Bwana, ninaomba toba juu ya nyumba yao, ninaomba toba juu ya nyumba yao. Wengine e Bwana walifanya uganga, walifanya ushirikina juu ya nyumba zao, juu ya ofisi zao, juu ya miradi yao. E Mungu, ninaomba toba, ninaomba toba juu yao, ninaomba toba juu yao. E Mungu, samehe, samehe e Bwana, samehe e Bwana, samehe e Bwana, samehe e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe Yesu uliye mwingi wa huruma, wewe Yesu uliye mwingi wa huruma, ninaomba Bwana urehemu, ninaomba Bwana urehemu, ninaomba Bwana urehemu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba toba na rehema, naomba toba na rehema, naomba toba na rehema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe Mungu samehe, samehe wewe Bwana, samehe Bwana, samehe mfalme, samehe mfalme, samehe mfalme. Ikiwa Bwana kuna uovu wowote ambao Mungu sijautaja, e Mungu natubu kwa ajili ya huo uovu, natubu kwa ajili ya hiyo dhambi ambayo Mungu imezuia, e Bwana, imezuia e Bwana uwepo wako mahali alipo, uwepo wako mahali hapa, uwepo wako Bwana kwenye nyumba yake, uwepo wako kwenye ofisi yake, uwepo wako kwenye miradi yake. Baba, ikiwa kuna zuio lolote lile Mungu la dhambi, zuio lolote lile Mungu, ikiwa lilifanywa kwa siri ama kwa wazi, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mfalme wa amani, ninakuja kwako, ninaomba Bwana hiyo damu yako itakase Bwana, itutakase Bwana, sisi sote Bwana tuliounganika Mungu kwenye ibada hii, hiyo damu yako Mfalme itutakase, hiyo damu yako Bwana itutakase, hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu iliyomwagika Kalvari, hiyo damu yako Mfalme iliyomwagika Kalvari, hiyo damu iliyomwagika pale msalabani, hiyo damu yako Bwana kwa ajili ya utakaso wa dhambi zetu Bwana, hiyo damu Bwana ninaomba Bwana itutakase, itakase Bwana, itakase mioyo yetu, hiyo damu yako Bwana itakase mioyo yetu, hiyo damu yako Bwana itakase ofisi zetu, hiyo damu yako Bwana itakase ofisi ya mama huyu, hiyo damu yako Bwana itakase ofisi ya baba huyu, hiyo damu yako Bwana itakase nyumba ya watu hawa, hiyo damu yako Bwana itakase nyumba hii, itakase nyumba hii, itakase nyumba hii, itakase ofisi hii, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ninaachilia Bwana, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Hiyo damu ya Yesu inapita kwenye ardhi, inapita kwenye kona za nyumba, inapita kwenye kona za ofisi, inapita kwenye zile sehemu za siri ambako uovu ulifanyika, inapita ambako e Bwana ibada za sanamu zilifanyika. E Bwana, hiyo damu yako Mfalme inapita Bwana, hiyo damu yako Mfalme inapita Bwana, hiyo damu yako Mfalme inapita Bwana, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inapita Bwana, hiyo damu yako inapita Bwana, ninaachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, Yesu damu yako, hiyo damu yako Bwana, hiyo damu Mfalme, hiyo damu Mfalme Damu ya Kalvari, hiyo damu iliyomwagika pale msalabani, hiyo damu yako Bwana iliyobeba ukombozi, iliyobeba utakaso, ninaiachilia Bwana, ninaiachilia Bwana mahali hapa Bwana, hiyo damu yako ninaiachilia Bwana, hiyo damu yako ninaiachilia Bwana juu ya Tanzania, hiyo damu yako Bwana ninaiachilia juu ya Tanzania, ninaiachilia juu ya Tanzania, ninaiachilia juu ya Afrika, ninaiachilia juu ya dunia nzima, ninaiachilia Bwana kila mahali ambako watu wanatufuatilia kwa njia ya mtandao na watu ambao tupo nao mahali hapa, Mungu tunaachilia hiyo damu yako, hiyo damu yako Bwana, hiyo damu yako Bwana, hiyo damu yako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo damu yako Bwana inene mema, inene mema Bwana, itakase na kuondoa kila udhaifu, itakase na kuondoa kila udhaifu, kila udhaifu Bwana uliofanywa, kila udhaifu, kila dhambi, kila mitego ya dhambi, kila uovu uliofanyika juu ya ardhi, juu ya ardhi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inapita, inapita damu, inapita damu, inapita damu, inapita damu. Hiyo damu ya Bwana, hiyo damu ya Yesu inapita damu, hiyo damu ya Yesu inapita damu, hiyo damu ya Yesu inapita damu, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita damu kwenye huo ugonjwa, hiyo damu inapita kwenye huo ugonjwa, hiyo damu inapita kwenye huo ugonjwa, hiyo damu inapita kwenye huo ugonjwa, hiyo damu inapita, inapita damu, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inapita damu kwenye hiyo mifupa, kwenye hiyo mifupa, kwenye hiyo mifupa, kwenye hiyo mifupa, ninaachilia, ninaachilia hiyo damu ya Yesu kwenye hiyo mifupa, ninaachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu kwenye hiyo mifupa, kwenye hiyo mishipa iliyokaza, iliyokaza, hiyo mishipa iliyokaza na kusababisha mwili kufa ganzi, ninaachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inapita kwenye hiyo mishipa, inapita kwenye hiyo mifupa, inapita kwenye hiyo mifupa, hiyo mifupa ambayo imegangamaa, jointi zimeshika, zinashindwa kufanya kazi hizo jointi. Mungu, ninaachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu kwenye jointi za miguu, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Huyo ambaye anasumbuliwa na mguu, na mguu, na mwingine ni miguu miwili yote inamsumbua Bwana, hiyo miguu imevimba, mwingine miguu imekufa ganzi. E Bwana, katika jina la Yesu, mwingine miguu yake imeparalyze, mwingine miguu yake inawaka moto, mwingine miguu yake haina nguvu, haina nguvu, anategemea magongo kutembea. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo miguu, ninaachilia damu ya Yesu, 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 hiyo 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 damu ya Yesu inasafisha na kuondoa kila udhaifu unaosababisha hiyo miguu kupata hitilafu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enyi wakuu wa anga, enyi wachawi, enyi washirikina mlioachilia ugonjwa kwenye hiyo miguu, mlioachilia ugonjwa kwenye huo mguu, katika jina la Yesu mnaachia, mnaachia huo mguu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe pepo uliokaa kwenye hiyo miguu, ninakuamuru saa hii katika jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo uliokaa kwenye miguu yake, unayezuia hiyo miguu ishinde kutembea, unayezuia hiyo miguu ishinde kutembea, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuamuru ewe miguu, kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, pokea nguvu za Bwana, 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 pokea nguvu za Bwana. Ewe miguu, pokea nguvu za Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hiyo mifupa ya miguu, hiyo mifupa ambayo inaunda miguu iliyokuwa dhaifu, kuanzia saa hii inakuwa imara. Roho Mtakatifu anaifinyanga tena, anaiimarisha tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo mifupa, hiyo mifupa, hiyo mifupa, hiyo mifupa, hiyo mifupa, hiyo mifupa, hiyo mifupa inapokea nguvu mpya, inapokea nguvu mpya, inapokea nguvu mpya, inapokea nguvu mpya, inapokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Wewe ambao una maumivu kwenye tumbo lako, shika tumbo lako. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia damu yako kwenye tumbo la mama huyu. Ninaachilia damu yako kwenye tumbo la mama huyu. Ninaachilia damu yako kwenye tumbo la mama huyu anayepata maumivu kwenye kizazi chake, anayepata maumivu kwenye kizazi chake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo damu yako Bwana inapita kwenye tumbo lake, inapita kwenye tumbo lake, inasafisha kila magonjwa, kila udhaifu, kila udhaifu uliokuwa umejificha kwenye tumbo lake, kwa damu ya Yesu huo udhaifu unaachia kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu, na yule mtu ambaye Mungu moyoni mwake kuna huzuni, kuna uoga, Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho ambayo imeachilia wasiwasi, ili Mungu imuondolee attention kwenye kazi yake, ili Mungu imuondolee attention kwenye biashara yake, ili Mungu imuondolee attention kwenye mawazo yake ambayo anafikiri, e Bwana, katika jina la Yesu, hiyo roho ya wasiwasi, hiyo roho ya uoga, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya kuzimu ulioingia kwenye ufahamu wake, ambayo unapindua mawazo yake, anapowaza makubwa juu ya biashara yake, anapowaza makubwa juu ya ujenzi wake, anapowaza makubwa juu ya kumtafuta Mungu, wewe roho ya giza unaingia ndani yake na kumkatisha tamaa, umeingiza mitizamo hasi kwenye ufahamu wake ya kumwambia kwamba hatafika popote, hataweza kufanya lolote. Katika jina la Yesu, wewe pepo la kuzimu, ninakuamuru kuanzia saa hii, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Ninatamka juu yake ya kwamba atakuwa na uwezo, hataogopa, hatakuwa na wasiwasi. Kuanzia saa hii atasimama imara, atasimama imara, atakuwa na mawazo thabiti, atasimamia mawazo yake yale yaliyo makubwa. Hiyo roho ya uoga kuanzia saa hii haipo ndani yake tena. Kuanzia saa hii katika jina la Yesu. Alikuwa anawaza nitafanyaje, alikuwa anawafikiri wapinzani wake, aliyekuwa anawafikiri wale wanaofanya biashara zaidi kuliko yeye, wale wafanya biashara wakubwa kuliko yeye, wanaomkatisha tamaa. Ewe Bwana, katika jina la Yesu, kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, huo uoga unamwachia katika jina la Yesu, unamwachia katika jina la Yesu. Hiyo roho inayompelekea kuwaza mambo madogo, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Ninapanda roho ya Bwana ambayo itamsaidia kuwaza mambo makubwa, kuwaza mambo makubwa, kuwaza mambo makubwa juu ya biashara, juu ya familia, juu ya ujenzi, juu ya kukua kiroho, juu ya kukua kiroho, juu ya kukua kiroho, juu ya kukua kiroho. Huyu mtu Bwana ambaye anatamani akutumikie wewe, Mungu, anaogopa, anaona uoga, anaona aibu kusimama mbele za watu na kutangaza ukuu wako Bwana, na kutangaza uzuri wa jina lako Yesu. Bwana, anaogopa hiyo roho ambayo inamtisha, kuanzia saa hii imwachie kwa jina la Yesu, imwachie kwa jina la Yesu, imwachie kwa jina la Yesu, imwachie kwa jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, katika jina la Yesu, hiki ni chombo chako Bwana, hiki ni chombo chako Bwana, katika jina la Yesu ninaachilia roho ya ujasiri ndani yake. Mungu atasimama na ataifanya kazi yako kwa moyo wake wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu atashuhudia Ukuu wako Bwana, atatangaza ukuu wako Bwana, atasimama katikati ya watu, atasimama katikati ya watu. E Bwana, atalihubiri jina lako, atatangaza ukuu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu mwingine e Bwana anatamani ya kutumikia lakini hawezi, hana karama e Bwana ya kusimama na kuweza e Bwana kusema ukuu wa jina lako. Wewe Bwana, kupitia kazi yake, kupitia kazi yake Mungu unataka uhubiri kupitia kazi yake, unataka watu wakujue kupitia kazi yake, unataka watu wakujue kupitia ofisi yake, unataka watu wakujue kupitia familia yake. Katika jina la Yesu ninaachilia huo utumishi kwenye biashara yake, huo utumishi kwenye miradi yake, huo utumishi kwenye nyumba yake, huo utumishi kwenye nyumba yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukamsaidie apate kusimama na kuyafanya mapenzi yako hapo mahali alipo, akiwa kazini kwake Bwana Mungu asimame e Bwana na kuifanya kazi yake sawa sawa na mapenzi yako. Akiwa nyumbani e Bwana, e Mungu, maisha yake yaende sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Akiwa kwenye miradi yake e Bwana, maisha yake yaende sawa sawa na mapenzi yako Bwana, ili Bwana watu watakapomtazama wakuone wewe Bwana, watu watakapomtazama Mungu wauone ukuu wako, wauone uwezo wako, wazione neema zako, wazione fadhili zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, haijalishi anafanya biashara ndogo kiasi gani, haijalishi hana kazi, haijalishi nyumba yake ni mbaya namna gani, haijalishi e Bwana anakataliwa, haijalishi e Bwana anasemwa vibaya, haijalishi e Bwana anadharaulika. E Bwana, kwa kuwa tu wewe Mungu upo pamoja naye, ninaomba e Bwana umtie nguvu, umtie nguvu, umtie nguvu, umtie nguvu, umtie nguvu Bwana, e Bwana, ili yote afanye sawa sawa na neno lako, ili Bwana watu wauone uzuri wa jina lako, watu wauone ukuu wa jina lako, katika jina la Yesu. Wale watu ambao wanasumbuka usiku na ndoto mbaya, wanashindwa kulala vizuri usiku, wanatokewa na watu ambao walikwisha kufariki na wanashindwa kupata utulivu wakati wa usiku, na hali hiyo imempelekea kukosa utulivu kazini, imempelekea kukosa utulivu mahali ambapo anafanya kazi. Mungu, saa yake ya kufunguliwa imefika. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Asante Bwana kwa kuwa saa yangu ya kukombolewa dhidi ya roho za giza, dhidi ya roho za mauti, roho za mauti ya mababu zinazonifuatilia. E Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninajitenga na hizo roho za mauti, ninajitenga na hizo roho za mauti kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Enyi roho za mauti mnazomfuatilia akiwa amelala usiku, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninawaamuru kuanzia saa hii, hamna mamlaka tena dhidi yake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mauti haitakuwa juu yake, mauti haitakuwa juu yake, mauti haitakuwa juu yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi wazee wa zamani mliofariki, mnaomjia ndotoni, enyi mizimu na misukule mnayomwitia ndotoni, mnaomjia ndotoni na kumuita, mnamuita ili aje mahali mlipo, katika jina la Yesu ninaikata hiyo connection, ninaikata hiyo connection, naikata hiyo connection kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo connection ya roho za mauti na mtu huyu kwa jina la Yesu na disconnect kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hizo roho za mauti hazitakufuatilia tena kuanzia saa hii. Ninabariki usiku, kuanzia usiku wa leo utalala usingizi mzuri, utaota ndoto nzuri, utamfurahia Bwana Bwana atasema na wewe kwa njia ya ndoto katika jina la Yesu. Utapata maono mapya juu ya biashara yako, juu ya huduma yako, juu ya miradi yako, juu ya familia yako uwapo umelala, katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana watakulinda usiku mzima, kila usiku watakulinda. Oh, sio usiku tu, hata mchana watakulinda. Wewe ambaye kwa unaona roho ya mauti wakati wa mchana na wakati wa usiku, Roho wa Bwana ameshaiondoa hiyo mauti, ameshaiondoa hiyo mauti. Hiyo mauti haitakuwa juu yako tena, haitakuwa juu ya biashara yako, haitakuwa juu ya familia yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ambaye kwa unaona biashara yako inaenda kufa, wewe ambaye kwa unaona biashara yako inadidimia, kwa damu ya Yesu hiyo biashara haitakufa tena, hiyo biashara haitakufa tena. Kuanzia saa hii Bwana amekuinulia watu ambao watakushika mkono na kukurudisha kwenye nafasi ambayo umeipoteza kwenye uchumi, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila roho ambayo ilikuwa inazuia usikue kiuchumi, katika jina la Yesu imekwisha kuondoa, imekwisha kuondoka hiyo roho. Na Yesu ameachilia malaika zake, watalinda ofisi yako, watalinda usiku wako, wataulinda mchana wako. Jua halitakupiga usiku mchana, wala mwezi na nyota wakati wa usiku, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninakutukuza kwa kuwa saa hii Bwana unaenda kusema nasi kwa njia ya neno lako. Ninaomba Roho wako Mtakatifu atufunike tulioko mahali hapa na hawa ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu, ninaomba Roho wako Mtakatifu atufunike Bwana, atufunulie akili zetu na ufahamu zetu, ili Mungu tupate kuelewa maarifa ambayo Mungu anaachilia katikati yetu usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, kila ambacho kinaleta usumbufu kwenye ulimwengu wa roho ili kumuondoa kwenye uwepo, Baba, katika jina la Yesu ninafunga anga na ardhi, shetani hatamsumbua tena. Mungu, saa hii tunapenda kujifunza neno lako Baba, naachilia utulivu kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami Bwana naomba kanitumie tu kwa utukufu wa jina lako. Mimi ni mwanadamu tu Bwana, ni chombo chako tu Jehova, na siri hizi Bwana ni zako, si zangu mimi, ni zako, ila Mungu unazisema kupitia kinywa changu. Nami Mungu natakasa kinywa changu kwa damu yako takatifu. Ninaomba Bwana maneno yako tu yakapate kibali moyoni mwangu na kwenye kinywa changu, nikanene maneno yako tu Bwana, na maneno yangu yote Mungu yakanyamaze kimya ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo ambalo tumeanza nalo majuma kadhaa,